Kwa majina naitwa Julia Wanjiru. Mimi ni mkaaji wa hapa Komarock na mi niko na miaka 27 na niko na watoto wanne.
Kwa majina naitwa Teresia Njeri, mimi ni mkaaji wa hapa Komarock Umama.
Kwa majina naitwa Christopher Gadhara. Mimi ni mkaji wa hapa kwa hii kijiji. Niko na 10 to 12 years. Niko na familia watu excuse, watu watatu, msichana mmoja na mavijana wawili.
Jina langu naitwa Grace Wangechi na mimi ni mkaaji wa hapa Umama.
Mimi naitwa Royce Njeri kutoka Mathare. Tulikuja hapa tukiitwa kazi tukitengeneza huko Komarock. Siku ile tulimaliza tukaambiwa tupatie hapo, tulikuwa tunapatia, tukaambiwa sisi watu tukae mahali tunakaa, tukae hapa. Ndio mtu akapatiwa kitu yake, akaambiwa mjenga hapa kidogo, akuona akupika mto sauri iko na watoto. Iko na watoto watano, lakini ni wakubwa. Miaka iko na 48.
Kitu ya kwanza, hii ghetto haikuwagi inajulikana, sababu kama ni venye tunasikiaga watu wanapeago msaada, sisi hakuna kitu yenye tunaonanga na hakuna hata information yoyote sisi tunapatanga. Kwa hivyo hii Komarock hata kama ni nini, hata ikikuja sisi hatupatangi. Na sisi ni watu wa wakulima wadogo, sababu mimi kama mimi lazima niende nikafulie mtu nguo ndio nikuje nifanye nini, ndio watoto wakule. Nyumba tunalipa, chakula hakuna, kama ni hiyo maji, maji hakuna, unanunua mtungi 30 bob.
Mama hapa tunakaa na matabu. Sauri watoto wetu maino kazi maina nini, sisi wazazi ndio tutatembea kama namuonea au na mahali ya kukaa ni kanyumba, kama nampatia kanyumba kama na mimi nakakamua.
So jirani yangu anaitwa Mama Shekina. Huyo mdema anapitia mob. Anapitia challenges mingi sana. Kuna watu wawili of which wale si tunajua, na kenye ningeomba tu ni asaidiwe. Mali imefika ni kumsaidia tu. Juu sahii ana uwezo, si kama kitambo venye tulikuwa tumemuona. Saizi ni ako weak na anahitaji vitu kama madawa, anahitaji food, kitu ile itamfanya kuwa strong. Na unajua nikikusaidia leo imaanishi kesho nitakusaidia. Na mwenye ako na uwezo, kama unaweza saidia mtu hata mwezi moja, tunaweza shukuru.
Mimi since niingia hapa Umama, nilikuja nikakaa na shosho yangu, lakini huyu shosho yangu waliingiaga huku 1988. Sasa walikuwa wanajenga hizi nyumba za Umama sasa, hizi za maturufali. Vyenye sasa walimaliza kujenga, sasa ile kulipo walilipo na utu tupuloti. Unaona? Kwa hivyo sasa hata kama walipewa kanyumba kamoja, tutaweza kujisqueeze sisi wote, mimi na watoto wangu na shosho yangu hapo.
Hiyo kitu tunajiulizanga sana, jili hii ghetto yetu yenyewe imesaulika kabisa, mpaka kwa serikali, mpaka kwa MCA wetu. MCA wetu anatwanga maji hapa anapeleka mpaka Kanguruwe. Gari inapitanga hapa ya chakula anapeleka Kanguruwe na Jada. Sasa hiyo kitu tunajiulizanga sana, mbona hii ghetto yetu ijulikanangi? Hiyo kitu tunajiulizanga sana, tunakuanga na maswali mingi sana. Sana, jili kitambo ilikuwa inajulikana watu wakifanya kazi na vijana. Lakini tambo hiyo shughuli ya kazi na vijana hii ghetto hakuna mali na performing hata isikikanangi mahali.
Pande education, hata before pandemic ianze, alikuwa na challenges kubwa sana. Hata wacha hiyo shule watu wake wanasoma, tunaweza sema ni organization, but kuna ile some pesa anaweza toa kidogo ya kusaidia watu. Saa zingine hata zingine tu tulikuwa tunamchangia hapa watu waende chuo, juu siwezi kubali wangu waende shule na wajirani ende shule. Kwanza ile time ilikuwa imesemekana watu wakipatikana home mzazi anashikwa juu shule ni bure, lakini ile shule amepelekwa si kama Kayole 1 ama Imara, hizo najua ni bure, hizo ni za serikali. Juu hata mimi mtoi wangu mmoja anapitia anasomea hiyo hiyo nakubali, lakini hii yake ni ya organization. Saa zingine wanahitaji do, unaona, na yeye saa zingine hana.
Sasa mmesema nyinyi ndio mnamshughulikia hapa kwa community.
Sisi ndio tuna
Hapo hiyo nyumba yake community imefanya aje? Mnamlipia rent ama?
Hata kama ni rent tunamlipia, lakini tunakubali landlord asimpeleke mbio kulingana na ile job description alikuwa nayo, si tunaijua, unaelewa?
Lakini sasa yeye mali imefika yenyewe hajiwezi.
Na ile usaidizi mngependa kupata hapa Umamah, hii ghetto ya Umamah, ni usaidizi aina gani kwa sasa?
Mi hata ningesema sana sana iangaliwe, wanasema gajenda, lakini hao masista zetu hata kama ni kusema ni kupanguza hii mtaro ile tu, hata kama ni dola 500 kwa siku, si tutashukuru. Si lazima ati leo aletewe, kesho aletewe. Wanaweza fanya hata kazi ya kufagia, unashika community servicing, like community policing, lakini wanaweza saidia hata kama ni punch, hata kama inaweza anza na dhao kulingana na ile duration wataweza na watalea watu wao poa.
Community yetu ya Umamah hapa watoto wengi hawasomangi. Sababu kama mimi sina uwezo na niko na watoto hao watatu, hiyo pesa ya kuwapeleka shuleni hakuna. Na tuliambiwa na serikali shule hakuna kulipa, lakini ukienda pale unaitishwa ngiri 5. Sasa hii ngiri 5 na si uko kazi, naenda kwa kibarua ya 200. Hii 200 hata unajaribu kuipanga ipangika. Kwa hivyo watoto wengi ni wenye hawasomangi kwa hii ghetto. Masomo inakuwa ni shida, chakula inakuwa ni shida, nyumba ya kukaa ni shida, maji ni shida, sababu kama unaenda unatoka hapa unaenda 3 km away ukienda kutafuta hiyo mtungi moja ya maji.
Watu wengi huku wasomangi, watu wengi wanakanga home. Na kuna siku nilisikianga sijui chief amepatia na sijui watu wakamuka andike wale watu wendangi shule. Mimi sikuona. Hakuna watu huku waliandikwa. Lakini kuna mahali kwingine nilisikia watu waliandikwa na wakapelekwa mashule.
Kama ni chakula unasikiaga kama ni, na huku Kaguruwe wamepewa kama ni hizo chakula, unasikia kuna watu wanatumiwa kama ni 2000, mtu anajisort kulipa nyumba. Lakini sasa huku sisi ni kusikia tunasikia, sisi ni kusikia tunasikianga. Information yoyote hakuna information yoyote sisi tunapatanga. Kwa hivyo kama ni chakula tuko down tu sana. Kama ni maji tuko down tu sana, sababu sasa hii nikaenda nidhukume 200 kusema ukweli, nitakuja kununua maji 30 bob ama nitanunua boga watoto wakule. Kama mimi sasa hii niko na watoto wanne, 200 inaweza nitosha? Haiwezi nitosha na nisaidie huyo mwingine. Na sasa kwenye imefika ni ujisaidie na usaidie jirani yako.
Sasa hapa hivi kwetu Umamah, sana sana tupatangi food, na sisi tunakanga hapa Umamah tunakuanga na shida mingi sana. Tunakuanga na shida mingi sana, tupatangi chakula, aya, na tupatangi maji, maji ya kuoga hatunanga. Sasa huko jiji watoto wanakuanga huku wengi, wanakuanga na shida, na watu wengi wanakanga idle, kukosa kufanya kazi. Sasa watu wengi wanakaa kama kurelax, yani kukosa kitu ya kufanya. Wengine wanakuanga mpaka wagonjwa, wanakuanga tu kwa mahao. Sasa unashindwa na dawa ni gani?
Sasa hapa ni unatafuta, ukipata ni sawa, ukikosa unasema tu ni sawa, Mungu anakutadikia meza kesho. Sababu kama ni vibarua, kusema ukweli, mama kama huyu hawezi nipatia kibarua nifue nguo na msichana wake yako, sababu wote wamerudi kwa manyumba, sababu saa hii kukiwa na corona hakuna kazi yenye inaendelea. Kwa hivyo mimi ile nilikuwa naenda kupata huko, unapata watu wenye hiyo boma wao ndio wanafanya hiyo kazi.
Gutire thirikari kama nakuja kutusaidia. Security ni wewe na mtoto yako. Ukisikia wakora utapiga duru, kila mtu asikie mahali ya tukagamana na hii watu.
Sisi tunaweza taka kuambia serikali sasa, kama sisi masingle mothers tuko na shida mingi sana, sababu kama ni kulipa nyumba, pesa ya kulipa nyumba kusema ukweli haipatikani, sababu kama ya chakula haipatikani, ya nyumba ndio itapatikana. Kitu ya pili, watusaidie tu hao watoto wetu wasome, sababu the more wanakaa kwa manyumba, the more wanakuwa wanaanza kuhangaisha mu. Unasikia mtoto amekuwa mwizi, unasikia msichana ashakuwa maraya. Kwa hivyo kitu yenye tunaweza omba serikali watusaidie tu hao watoto wetu wasome. Na wa maintain tu kama ni kaunga wanapata, sababu huku hii ghetto iko na shida, watu wako na shida. Na acha nikuambie, njaa iko. Kama saa hii mimi unaniona hapa, jana sikukula na saa hii hata sijategemea kama nitakula, sababu hakuna kazi. Ukienda kuomba kazi anakuambia sasa nitakupea kazi na hao wasichana wangu watafanya nini? Inabaki tu wewe umerudi kwa nyumba, umekuja kupea mtoto nini? Hakuna.